Hai, habari zenu. Jina langu naitwa Fiona, ni mtoto wa kwanza katika familia ya mabinti watatu. Changamoto katika maisha ni kawaida, na sisi tulipata changamoto ya kumpoteza baba yetu wakati tukiwa wadogo sana. Hivyo tumelelewa na mama yetu peke yake. Huyu aliyoko hapa mbele yenu anaitwa Mama Fiona. Mama Fiona, karibu. Hello, habari zenu wanangu. Mimi ndo Mama Fiona aka Mama Fifi. Sawa Mama Fifi, unaweza ukaenda. Napenda kumtambulisha mdogo wangu wa pili. Karibu. Ehe, jitambulishe, waambie watazamaji unaitwa nani? Hi, mi ni mtoto wa pili katika familia yetu, naitwa Lisa. Karibu katika series yetu mpya. Sawa dada Lisa, asante kwa kujitambulisha. Napenda kumleta mdogo wangu wa tatu ambaye ni mdogo wetu wa mwisho. Karibu. Ehe, chamadeko wetu, tuambie unaitwa nani? Dada jamani, nani chamadeko? Haya, mi naitwa Maria, ni mtoto wa mwisho katika hii familia. Karibuni jamani, muangalie series hii mpya. Msisahau kusubscribe, kulike na comment. Kama alivyosema mdogo wangu jamani, karibuni sana muangalie series hii. Wewe hauendi chuoni leo? Ah, dada, mi leo nimechoka bwana, kichwa kinaniuma, nitaenda kesho. Nini? Em, nyanyuka hapo uende chuoni, kajiandae upesi, usitake niongee sana dada, lakini aya, naenda kujiandaa, maana sitaki makelele yako. Ukianza kuongea hapa hayo ni maisha yako, lakini sio maisha yangu. Em, kajiandae haraka uende chuo. Wewe bado unajizungusha tu. Em, fanya haraka bwana, unachelewa kwenda shule. Dada, mimi sina hela ya kula. Wewe si nimekupa hela tu juzi, wewe umemalizaje? Em, tumia basi hela kwa umakini, sio unachezea chezea hela namna hiyo. Mama, mimi nimekuja kukuaga, naenda zangu kazini hivyo. Sawa binti yangu, Mungu akutangulie. Vipi dogo zako? Maria ameshaenda shule. Vipi kuhusu Lisa, ameshaamka? Maana ni mvivu sana huyu. Mama, pumzika, kila kitu kipo sawa. Sawa mwanangu, usisahau kufanya shopping leo, vitu vya humu ndani vimeisha vyote. Sawa mama. Oh, Dr. Fiona, mambo? Poa, mambo? Safi tu, yaani leo umeamka mapema kweli, kama kawaida yako mwenyewe. Ndiyo, naipenda kazi yangu ndo maana, si unajua. Du, na upenda uchapakazi wako, yani unajituma sana dokta. Ah, jamani, mbona hata mwenyewe unafanya tu kazi au ndo unanijaza tena? Ungenipisha maana nina wagonjwa leo wengi kweli, nataka nianze kazi. Sawa basi, baadaye. Sawa. We Lisa, wewe njoo. Mama jamani, nimefanya nini tena? Mi nawahi bwana, nachelewa chuo. Jiangalie ulivyovaa jamani, ndo umevaa nini hicho? Angalie suruali ilivyochanika chanika. Bwana, nenda kavae mavazi ya heshima. Mama jamani, sasa hii suruali ina shida gani? Mbona ipo kawaida tu. Yaani mama, naona unapenda kuongea, yaani upo kama dafifi, yaani muda wote mnaongea tu mnaongea hata mmalizi. Mimi naondoka zangu bwana, hii suruali iko sawa. Sitaki unisumbue kabisa. Umesikia Lisa? Aya, enda kabadilishe hiyo nguo. Sintaongea tena mara mbili.
Habari za kazi mwanangu, vipi? Siku yako imeendaje?
Siku yangu ilikuwa tu vizuri mama. Uchovu tu wa kazi kama kawaida, hamna hata jipya. Vipi mama, ama binti zako ameenda chuo? Na huyo Maria ameenda shule kweli? Maana
Ndiyo wameenda. Sema kwa kuchelewa, hasa Lisa, si unamjua tena? Tumegombana we. Alikuwa amevaa vinguo vyake vya ajabu. Ila amenisikiliza na kwenda kubadilisha na ameenda chuo.
Tena mama, kuhusu Lisa inabidi tumwangalie sana kwa umakini. Si unajua? Yaani sasa hivi ipo kwenye ile age yenyewe ya kusumbua, kwa hiyo inabidi tumwangalie sana.
Nakubaliana na wewe 100% mwanangu. Hata na hivyo unanisaidia sana kuhusu wadogo zako. Nakushukuru kwa hilo.
Usijali mama. Vipi? Umepika? Maana nina njaa.
Nimepika bwana. Nenda jikoni, chakula tayari.
Mama, ni Lisa. Mpaka sasa hivi hajarudi, huwezi amini.
Una uhakika?
Ndiyo mama, yaani hajarudi kabisa.
Mtu tukamtafute mwanangu. Siwezi kulala kabisa hapa huko, sijui mahali binti yangu alipo.